Naam, habari yako ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tena hapa nimekusogezea stori ya kimichezo ambayo ni kubwa kwa Tanzania, na nikwambie tu kwamba bado habari ya Feisal Salum kuvunja mkataba na Young Africans imezidi kuchukua nafasi, na hii ni mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwaomba Yanga waweze kumalizana naye ili basi swala hili liishe na maisha mengine yapate kuendelea. Sasa mchambuzi wa soka Wilson, anaitwa Wilson Oruma, mzee wa Jambia, anapenda pia kujiita rais wa wapanda Bayankata. Naye pia amekuja kutoa mtizamo wake kuhusiana na kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia kwenda kwa viongozi wa Young Africans, lakini vile vile upande wa Feisal Salum. Na kabla sija kujuza mengi zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, basi bonyeza hilo neno subscribe. Kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa kwanza kabisa nikwambie kwamba Wilson Oruma ni mmoja kati ya watu ambao au wadau wa soka waliokuwepo Ikulu wakati Rais wa Jamhuri ya Tanzania akitoa kauli ya kuwataka Yanga waweze kumalizana na Feisal Salum. Sasa yeye binafsi amesema hili ni swala ambalo alikuwa akilisubiri kwa muda mrefu sana mpaka hivi sasa, na limetokea wakati mwafaka, limetokea wakati ambao msimu wa usajili unakaribia kufika, kwa sababu hivi sasa ligi kuu ya NBC Tanzania bara ikiisha, lakini vile vile mashindano ya FA yakiisha, fainali ikichezwa, basi kinachofuata hapo mbeleni ni wa timu kwenda mapumziko na msimu wa usajili kuja. Kwa hiyo Rais Samia ametoa kauli wakati mwafaka kabisa. Wilson Oruma anaamini kwamba Young Africans kwa sasa hawana namna yoyote ile zaidi ya wao kukaa chini na Feisal Salum ili waweze kumalizana kwa amani, kwa sababu kama imefika hatua ambayo rais wa nchi anatoa neno kutoka kwenye kinywa chake kwenda kwa viongozi wa Yanga, manake hii inaonyesha kuwa amefuatilia kwa muda mrefu sakata hili yeye mwenyewe, na amekuwa akilifuatilia kwa karibu zaidi, na ameamua bora busara itumike kuliko hapa na pale zilizokuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari. Ikafika sehemu mpaka Feisal mwenyewe akasema kwamba anataka kwenda CAS. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kweli kweli hili sakata, kwa sababu kila mmoja akawa anabakia kwenye msimamo wake, na hii imeonekana kwamba inamuathiri zaidi Feisal Salum kwa sababu msimu unakaribia kuisha, tokea mwezi wa kwanza hajacheza, mwezi wa kwanza wa pili bado Feisal Salum hajacheza mechi za ligi kuu, unaona. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inakuta kwamba inamuathiri yeye mwenyewe kama mchezaji, lakini vile vile kwa upande mwingine inaweza ikatengeneza picha mbaya kwa upande wa Young Africans, kaonekana kwamba ni klabu ambayo haipo makini kwenye uongozi wao, na hivi sasa ukizingatia inafuatiliwa na watu wengi sana barani Afrika. Kwa mwisho wa siku wachezaji wakija kugundua kwamba hii ni klabu ambayo huwa inakuwa inazozana na wachezaji wake, hawamalizani vizuri, kwa namna moja ama nyingine inakuwa inaishushia hadhi klabu. Kwa hiyo hapa ni kinachohitajika ni win-win situation ili kila mmoja aweze kupata haki yake anayostahili. Kwa Wilson Oruma anaamini kwa sasa Rais Samia aliwatega kwa kuambia Yanga kwamba kama watamaliza sakata hili basi wajue milango ya Ikulu ipo wazi, warudi kutoa mrejesho. Kwa kifupi ni kwamba hapa Yanga hawezi kurudi kwa rais na kumwambia kwamba tumeshindwa kwenye swala hili. Hiyo itakuwa ni hatua mbaya sana ambayo atakuwa amefikia. Kwa hiyo Wilson Oruma naamini dawa imekwisha kupatikana. Na nikwambie tu kwamba upande wa Feisal tayari msimamizi wake wa masuala ya kisheria Jasmine Razak tayari naye pia ameweza kutoa msimamo wao na kusema kwamba wapo tayari kuweza kumalizana na Young Africans na fedha ambazo walikuwa tayari wamekwisha kuwaitisha Watanzania ili waweze kuchangia. Basi kama watamalizana na Yanga vyema, basi zile fedha watazielekeza kwenye mambo mengine ambayo watachagua wadau wenyewe waliochangia.
Kwa maana kwamba wataulizwa kama wanataka fedha ziende zikajenge misikiti, watasema wao wenyewe. Kama wanataka fedha ziende kujenga makanisa, shule, watajua wenyewe. Watachagua wadau ambao walitoa muda wao mwingi kuchangia fedha zao ili Feisal Salum apate kwenda kufungua kesi kule CAS. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba pia na wenyewe itabidi waweze kusitisha ule mchakato wao ambao walikuwa wamekwisha kuanzisha na kuzingatia jambo ambalo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kulizungumza. Mtazamaji wa Umela Media, wewe unaonaje kuhusiana na hatua ambayo Young Africans wamefikia hivi sasa kiasi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwaomba waweze kumaliza sakata hili na Feisal Salum ili wote wawili waweze kunufaika, pande zote mbili ziwe zipate kunufaika. Hebu niambie kwenye eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa, na mimi nitapita na maoni yako na wenzako pia watapata kuyasoma, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Mtazamaji, tunathamini sana uwepo wako.